Kwa majina ni Robina Mwita Malange. Namshukuru Deo Meck kwa kutusaidia na madaftari na kalamu. Sasa nitarudi shuleni kusoma. Mwezi wa 9 nilikuwa nimeshindwa kwenda shule kwa sababu ya kukosa uniform.
Jina naitwa Neema Matibia, ni mjumbe wa mtaa wa Starehe. Tunamshukuru mdau wa elimu Deo Meck kwa kutushonea uniform watoto 15 na kuwapa kalamu na madaftari. Amesaidia watoto wakawa wanasumbua mtaani, hawaendi shule, wanaokota makopo, lakini ameona ni jinsi gani kama mzazi na mdau wa elimu roho ilivyomuuma, amejitolea kuwashonea hawa watoto uniform na wamekiri kwamba watakwenda shule, wataepukana na magenge ya mitaani. Tunamshukuru sana Deo Meck.
Mimi naitwa Esther Julius Isaka. Nashukuru sana kusaidia na Meck. Watoto wangu wanne wameenda shule, wataendelea kusoma siku zote. Naomba nisaidie sana Mungu wangu, kwa siku zote watoto wangu wataendelea kusoma. Watoto wangu jamani, kwa kweli kwa kukataa kwenda shuleni, nilikuwa nimejifungua nikawa sina maendeleo yoyote yale, wakawa wanaenda wanaokota makopo wanakuja wananisaidia, ndio ikawa hivyo, hawakurudi shule tena tangia mwezi wa 9 mwaka juzi.
Kwa majina anaitwa Amina Shabani Mtongori. Namshukuru Deo Meck kwa kutusaidia kwa watoto wetu kwenda shuleni na pamoja na wajumbe wake wote. Pia tunawashukuru, pia wametusaidia sana. Mimi hapa nilipo ni yatima, pia sina baba wala mama, na pia mume wangu alikufa akaniachia watoto. Pia nina mazingira magumu, lakini namshukuru Deo Meck kwa kunisaidia. Watoto wangu wamepata kwenda shuleni, pia wamesaidiwa nguo za shule, pia wana madaftari, na pia wamesaidia watoto wangu wanne. Namshukuru sana pamoja na wajumbe wake.
Kwa majina anaitwa Mwita Meck Mbagi, mwenyekiti wa mtaa wa Starehe. Siku ya leo ni siku ya furaha kwangu kwa sababu nilimpigia mdau wa elimu Deo Meck. Kuna watoto wako kwenye mtaa wangu kama watoto 15 walikuwa hawana uniform za shule, hawana madaftari wala kalamu. Naye alikuwa ni msikivu, kwa hiyo alituma fedha, watoto wote wameshonewa uniform, sketi, shati, kaptura na shati. Pia vile vile amenunua madaftari, kalamu pamoja na kaunta buku. Vile vile nimewaasa wazazi, sasa watoto inatakiwa wasome, wasiwe watoto mtaani kwa ajili ya kuokota makopo na kuzunguka katika misiba. Vile vile niombe wadau wengine wa elimu wajitokeze kwa ajili ya kusaidia jamii ya Kitanzania. Vile vile wamsaidie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha. Hakuna mtoto wa mtaani, watoto wote wana wazazi, lakini vipato vinatofautiana. Kwa hiyo watoto watasoma vizuri na nitakuwa nawafuatilia kila kunapoitwa leo ili waweze kusoma, waweze kuwa imara katika masomo yao. Mkuu wa wilaya alitoa maelekezo watoto wote tujue wazazi wao, wasioenda shule waende shule, ili wimbi sasa la watoto wa mtaani liweze kuisha, kwa sababu hakuna mtoto wa mtaani. Watoto wote wana wazazi wao. Swala hilo tutalifuatilia kwa ukaribu nikiwa kama mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wangu, kwa sababu watoto wote tumewaorodhesha. Nitakuwa nafuatilia shuleni, kuna watoto wako Nyamisangura, kuna watoto wako shule ya Turwa, kuna watoto wako Sabasaba. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya ushirikiano na mwenyekiti wa Sabasaba kujua watoto wao wana attend shuleni vizuri. Swala hili la kusaidia watoto hawa kwa mdau wa elimu Deo Meck, niliona kwenye media amesaidia watoto wa shule ya msingi ya Sabasaba. Vile vile sasa amegusa mtaa wa Starehe. Vile vile nafikiri kwa sababu amewiwa kwa ajili ya elimu ya watoto atagusa mitaa yote. Kwa hiyo wenye viti wa mitaa wawasiliane na mdau wa elimu na watoto waliopo katika mitaa yao watasaidiwa ili waweze kwenda shule, tupunguze adha ya watoto wanaozunguka katika mitaa.